Shalom, shalom watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikwambie neno hili kwamba kile unachokiogopa ndo kimebeba mafanikio yako. Inawezekana maswali yako ni je, mimi nikiogope kitu alafu kimebebaje mafanikio yangu? Kimebebaje kustawi kwangu? Kimebebaje ushindi wa maisha yangu? Inawezekana kuna vitu vingi unavyogopa, kuna watu unaogopa, kuna kazi unaziogopa, kuna biashara fulani unaiogopa, kuna watu fulani fulani kwenye maisha umeshageuka ni mwiba mkubwa kwenye maisha. Ukipiga picha yako unaona mimi kwa hili siwezi, kwa hichi siwezi, jambo hili siwezi. Lakini nataka leo nikupe neno moja ambalo likukumbushe jambo. Ukisoma Isaya 54 mstari wa 17 utaona jinsi anavyosema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa ni mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Hilo ni neno moja. Na Mungu anasema atakaye kubariki atabarikiwa na atakaye kulaani atalaaniwa. Lakini hebu angalia kitu kingine ninachokuambia kwamba watu unaowaogopa, vitu unavyoviogopa, mambo unayoyaogopa hapa duniani ndio yamebeba baraka zako na mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nataka usome neno moja kutoka Mathayo 5 sura ya 44. Ndio nataka nikuoneshe jinsi kile unachokiogopa, lile jambo unaloliogopa, mtu unayemwogopa, mazingira unayoyaogopa ndio yamebeba utajiri wako. Ndio maana siku zote tunasema hivi kwamba tatizo lako litazaa faida. Tatizo ni faida. Chukulia mfano watu waliofanikiwa sana hapa duniani. Ina maana waliweza kutumia matatizo kutengeneza jambo kwenye maisha. Watu wakiwa wanalia tatizo fulani linatuvamia, mtu mwingine anawaza hili tatizo nitengeneze nini ili nipate matokeo, nipate ushindi, nipate kibali, nipate kustawi, nipate kuwa mtu mkuu, nitengeneze pesa kwenye tatizo. Sasa leo nataka nikwambie hivi, kwa mfano ukisoma Mathayo 5:44 anakuambiaje? Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lao waovu wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Lakini pia anasemaje? Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, wao hawafanyi hayo hayo? Unaona hicho kitu? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, hao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwamba kumbe thawabu namba moja inatoka kwa maadui zenu. Ushindi na kibali, kufanikiwa na kustawi, kuwa mtu mkuu na aliyebarikiwa hapa duniani kunatokana na maadui zako, watu wasiotaka ufanikiwe, watu wasiotaka ustawi, watu ambao wamejipanga kuwa maadui zako. Hao hao ndo watakuinua, hao hao ndo watakutajirisha, hao hao ndo watakustawisha. Ndio maana ukiangalia Ibrahim kipindi anaenda, wale waliotaka kumnyang'anya mke wake, wale ambao walikuwa wanamfanyia ukatili, hao hao ndo walimtajirisha. Mchukulie mfano Yakobo, yule yule aliyekuwa anamchungia ng'ombe ambaye alikuwa amemdhulumu, yule yule ndo aliyekuja kumfanikisha na kumfanya mtu mkuu hapa duniani. Wale wale maadui zako wamebeba mafanikio yako. Unachotakiwa wewe ni kumwomba Mungu akupe hekima ya kuingia na kutoka na kujua namna ya kudili na adui bila kuleta tatizo, bila kuathirika, bila kuumia, bila kuwa chini hapa duniani. Maisha yako lazima uinuke na kuwa mtu mkuu na nyota inayong'ara hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.